Mitaa ili watu wavute majumbani. Kituo ipo 19 pale, pana tenki kidogo ile jeupe jeupe ile tenki kidogo lita 25,000. Najaza pale, kuna pampu ipo chini ya kisima, najaza pale pale, kuna pampu nyingine naleta hapa. Ili hapa ni lita 300,000.
Lita 300,000
300,000. Kule Kaloleni 300,000. Pale tuna 100,000, 120,000. Kwa hiyo tunaweza tukiyakusanya haya hivi, ile mahitaji ya mji wa Kibaha 1,800,000 kwa siku na tukayafikia.
Naweza kafikia. Okay.
Sababu tayari tuna 3 3 6, tuna 1 7, hiyo 820,000, na hospitali tunalitumia 870,000,
Kuna hii hapa moja 420, 420, 50 na 30.
1,100,000. Na kwa sasa tumeshakuwa tuna
Sasa hivi milioni
tenki ambayo ina ujazo wa lita 1,000,000. Kwa tafsiri nyingine, mpaka itakapofika mwaka 2025 hitaji la
la maji
maji
Kwenye mji wa Kibaha.
kwa asilimia 95.
95 kwa 85 itakuwa imefanyaje?
Imefanyika, imefikia,
Imefikia. Na kwa kweli kukimbizana ndani ya miaka hii miwili kutafuta hizo lita 800,000 itapatikana.
itapatikana.
Kwa mfano mwenyekiti, tukiongeza mabomba karibu, alafu na muda wa kulipa maji tukiongeza, tushafikia 1,800 kwa siku.
Okay. Na kile kisima kinatoa maji lita ngapi kwa saa?
18,000 kwa siku.
Lita 18,000 kwa saa. Kwa tafsiri nyingine, kujaza hili tenki
Tenki 300,000, 18, tunachukua 12,000 pale.
Tunachukua 12,000, hatuwezi kuyachukua yote.
300,000, masaa 15 kumi na ngapi?
Ni
Kwa namna ninavyoona haya matenki yakianza kufanya kazi kutegemea miundombinu ya zamani na uchakavu wa mabomba, tunaweza tusifanikia malengo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo mwanze sasa kujiandaa kwa ajili ya kuwa na mabomba ya ziada, ili mradi utakapoanza muone yale maeneo yatakayokuja kutokea mabomba yamepasuka, basi sio swala tena la kukaa mwezi kwa ajili ya kusubiri utengenezaji wa mabomba. Leo ni swala tu kwamba umeona kuna bomba zimepasuka mahali, ni kufumua na kuzifitisha nyingine. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mjiandae kwa hilo, kwa sababu tunaweza kuwa tuna miradi mikubwa ya maji mizuri, lakini isiwe na uwezo wa kuwanufaisha wananchi. Tunahitaji kuwa na miradi mikubwa kama hivi, lakini wananchi wanufaike na miradi hii. Kwa hiyo tumekuta pale kuna madumu machache yamechotwa, ina maana wale waliokuwa na uhitaji wamepata maji. Lakini tulitamani kuwasikia wananchi wenyewe wanasemaje. Jukumu letu sisi kama chama ni kusimamia serikali, lakini pia ni kutamani kuona ilani yetu ya uchaguzi inatekelezwa kwa vitendo, na tunataka kuona wananchi wananufaika na utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya maji, ambao kimsingi ilani yetu ilielekeza maji vijijini iwe 85% na mjini 95%, kwa wilaya ya Kiteto inaonekana tutakwenda kufanyaje? Kufanikiwa.
Kufanikisha.
Kwa katika hili ndio maana naendelea kuwapongeza, lakini pamoja na yote hayo mjiandae na hizo changamoto ambazo mbeleni zinaweza zikaja zikajitokeza, na mwisho wa siku watu wakashangaa mbona tuna matenki mengi makubwa yana lita nyingi lakini wanufaiki na maji. Kwa hiyo ni vyema mkaanza kujiandaa kisaikolojia, lakini pia muone sasa namna gani mtakavyoweza kutoa elimu kwa wananchi, kuwashawishi kuvuta maji.
Cha jamii sasa, na wajue na hizo sheria za zinazohusu utunzaji wa hii miradi, kwa maana mtu anapopata elimu isije ikatokea kwamba akafanya kitu kwa makusudi, labda kwa kutumwa na mtu au kama hivi inavyotokea sasa kwamba watu wa Partimbo sasa hivi wanajua huu mradi wa Kibaya, kwa nini uitwe Kibaya usiitwe Partimbo, kama maswali tuliyokutana nayo juzi. Zikaanza hujuma ambazo zitapelekea kukwamisha baadhi ya huu mradi.
Wanalia shida, ukiwahudumia tena pale kuwaondolea hiyo shida, manunguniko tena. Kwa hiyo ukitafuta namna ya kuwaweza kuwazungusha mpaka muelewane ni kazi kubwa. Tunachoomba tu ni kwamba msichoke, toeni ushauri, toeni ushirikishaji, lakini sisi kazi iendelee.
Mfano wa hilo mwenyekiti, mimi kuna vitu nime experience, serikali imewekeza a lot of money maji kutoka kisima cha Chapakazi kupeleka Magungu, lakini mabomba yote yamekatwa njiani. Wamekata ni wananchi wetu na Watanzania ambao tunaamini kabisa. Sasa leo tunasema Magungu hawapati maji, RUWASA nendeni mkawahudumie maji, lakini watu wamekata mabomba kwa makusudi.
Nje
Kwa hiyo tuna sababu mwenyekiti ya kuita wenye viti wetu wa vitongoji, mitaa na vijiji, tukae nao na kuwaelekeza kwamba huduma hii waipate, lakini wawe walinzi wa maji na wawe wasimamizi Kabisa yale, tukiachana vile vyombo, lakini hawa wenye watu tufanye.
wasimamizi.
Na kuhamisha mradi huu kupeleka Partimbo kwa sababu hiyo taratibu ambayo ilikuwa imeelezwa kitaalam la zile hati na mambo mengine ambayo ilikuwa imezungumzwa. Lakini ni moja ambayo sasa yani lalamiko ambayo ilikuwa imeletwa kwenye kamati yetu ya siasa ya wilaya ambao mradi naye analalamikiwa. Lakini kwa sababu leo tumepata majibu leo, basi tusikae kimya na sisi tuwachukue hatua, tuwape majibu ili pia nao warizike na majibu ambayo ilikuwa sasa imetolewa na wataalamu.
Lengo hapa ni kutusisitiza sisi tusimamie huduma ifike kama lengo la CCM linavyotaka yafikiwe malengo na kama ilani ya CCM inavyosema 2025 mjini kuwa na asilimia 95 na vijijini kuwa na asilimia 85. Lakini vile vile umesisitiza jambo moja vile vile ambao ni la msingi na sisi tunaendelea kulisisitiza kwamba huduma tunayotoa lazima iwe bora. Lazima iwe bora na maji tunayotoa kwa wananchi lazima yakidhi matumizi ya binadamu na lazima yawe maji safi na salama. Kwa hilo sisi tunalipokea na sisi kila hatua tutachukua kuhakikisha kwamba huduma ya maji ambayo tunatoa kwa wananchi